Kiukweli baada ya kuchaguliwa kwenda kuiwakilisha Cue Master nimefurahi sana, na pia nipende kumshukuru mkurugenzi wetu wa Cue Master kwa kunipendekeza katika wachezaji sita ambao watakiwa kuiwakilisha Cue Master katika mashindano ya Ultimate South Africa.
Maandalizi mpaka sasa yakoje?
Maandalizi mpaka sasa ni mazuri. Tunafanya mazoezi kuanzia asubuhi mpaka saa 3 au saa 4 usiku, na natumai tumejiandaa vizuri kama sisi wachezaji, na mimi ni captain msaidizi wa Cue Master. Napenda niwaahidi uongozi wa Cue Master and mashabiki pamoja na Watanzania wote, tutaenda kuiwakilisha vizuri Cue Master pamoja na Tanzania nzima South Africa. Kutokana na mashindano ambayo tuliandaa wenyewe ya international, yale mashindano tumejifunza mengi sana. Japokuwa tulipambana tukafanikiwa kufika mbali, tumetoka hatua ya makundi, ila kuna vitu tumejifunza, kuto kudharau wachezaji, maana timu ambayo tumecheza nayo kutokana na wachezaji wenyewe ni wana umri mdogo, tuliwadharau sana, ila mwisho wa siku baada ya matokeo ndo tumejua kwamba dharau sio nzuri, na imani huko tunapoenda hatutarudia makosa haya ambayo tumefanya hapa kwetu. Tutajitahidi tupambane kadri ya uwezo wetu, na ikiwezekana tuchukue na ubingwa kabisa, turudi nao hapa. Mimi kama Salimu napenda niwaahidi familia yangu, wachezaji wenzangu ambao wamebaki, pamoja na mashabiki na Watanzania wote kwa ujumla, na waahidi huko tunapoenda, mimi kama captain nitaiwakilisha vizuri Cue Master na nchi kwa ujumla. Tutapambana kadri ya uwezo wetu, turudi na ubingwa tu.